Welcome back once again to DANYZ Media. Now, ladies and gentlemen, 2 weeks ago, I told you very well on this platform that I don't think if the CS of mining Ali Hassan Joho within the ODM party will one day try to abuse someone within the political space or try to use bad language within the political space, because there is someone in Mombasa that called himself a Dr. Amkeni, a gentleman. Sio mtu mdogo, is a big person. So I don't know whether this man is on a payroll to abuse CS of mining Ali Hassan Joho or what is happening, because this one is not politics. I think that this one is now too personal between Joho, the governor of Mombasa, and this gentleman that called himself Dr.
A very good morning, my fellow Kenyans. I greet you all in the name of our republic. Ndugu zangu wapendwa, before tuende national, hebu turudi hapa county kwanza kidogo Mombasa. Nimesema hivi na narudia tena. Watu wa Mombasa hatutaki matusi.
Amkeni. Because nowadays, Joho is silent.
Nimeona jana na juzi Riggy G na Kalonzo walikuwa wakishuka na mimi kule Mombasa. Ajenda yao ilikuwa ni Hassan Joho asubuhi, Hassan Joho jioni. Mimi nataka nikwambie Riggy G, wewe umeulizwa maswali ya uwizi sugu ulioibia marehemu ndugu yako na familia yake, ukachukua urithi ukafanya mali yako. Jibu hiyo swali kwanza.
Juzi ametuma waziri mmoja pale Nakuru kutukana jamii yetu. Huyu waziri ndio mwenye kuuza madawa ya kulevya katika Jamhuri ya Kenya. Sasa mimi nasema wewe mtu ya kuuza madawa ya kulevya, who are you to lecture the Kikuyu community about their issues, about their leadership? Wewe
The CS of Mining Ali Hassan Joho does not enjoy his politics. Because as per now, their duty is to make sure that they attack the former impeached deputy president, Rigathi Gachagua, so that Ruto can continue knowing whoever is going to resume the office beyond 2027 election. Tumekuwa mkiona Mbadi, Opiyo Wandayi wakiattack nani? Wakiattack Rigathi Gachagua. Have you ever heard Ali Hassan Joho for the last 2 weeks or 3 weeks attacking Rigathi Gachagua or abusing any other politician in this country of Kenya apart from saying two term? Umewasikia? Joho used to abuse people, leaders within the political space. Joho used to enjoy politics of Kenya, but for the last 3 weeks or 1 month, Joho have been silent. Joho have been attending the political event, but haongei. Apart from saying two term, Joho is silent. The medicine of Joho is in Mombasa as we speak right now. So I don't know what is happening between this gentleman and the governor of Mombasa alongside Ali Hassan Joho, because on this video, I want you to listen to what these gentlemen have also said behind the CS of mining Ali Hassan Joho alongside the governor of Mombasa and other three men. And before we do that, ensure that you like my video. Like the video, you automatically shows us your support on what I'm doing on this platform. Thank you so much, and may God bless you, my great viewers.
A very good morning, my fellow Kenyans. I greet you all in the name of our republic. Ndugu zangu wapendwa, before tuende national, hebu turudi hapa county kwanza kidogo Mombasa. Nimesema hivi na narudia tena. Watu wa Mombasa hatutaki matusi. Watu wa Mombasa hatutaki matusi. Mimi situkani. Wewe ukianza kutukana watu, na sisi tunatoa aibu yako tunaiweka uwanjani. Very simple. Na wewe ukiona una aibu yangu mimi, acha kuwapa watu shilingi 1,000 2,000 bwana Joho wewe. Wewe si unajiita wewe mwanamume? Eh? Sultani Ukwaju. Simama wewe mwenyewe basi unijibu kama wewe kweli mwanamume. Mimi nilikwambia si wewe, si Abu Joho, si Abdul Samad. Hamusubutu hata siku moja kusimama mkanijibu. Hata si Harub. Kwa sababu yenu mlionayo yote tu unayaweka pembeni. Unajua hawa viongozi watu wa national level hawa hawajui nyinyi bwana. Rigathi Gachagua is an innocent man. He doesn't know Joho. Hamjui Joho vizuri. Ebe Kalonzo Musyoka hajui aibu ya Joho. Eh? Na Eugene Wamalwa hajui aibu ya Joho. Eh? Matiang'i hajui aibu ya Joho. Hawa ndugu zetu katika opposition team hawajui aibu zenu.
Sasa nyinyi mnaposimama mkatukana watu, badala ya nyinyi mconcentrate na shida zetu sisi watu wa Mombasa, lakini mnasimama kumsapoti Ruto kwa kutukana watu, kwa kutukana watu. Kwani Rigathi Gachagua si mwanamume? Kwani hana mke na watoto? Ulivyosimama wewe Joho ukazungumza maneno ya uongo, ukamtukana, ukataka kuvunja familia yake, ulifikiri how did Rigathi Gachagua feel? Sasa Rigathi Gachagua hakujui wewe aibu yako ya ndani, sisi ndio tunaijua. Na hao vipomporiro waliokwenda ukawapa shilingi 1,000 2,000 wanijibu, mi hao siwezi kuwajibu, hao sio ligi yangu. Kwa hivyo nimekwambia Hassan Ali Joho, Harub Ibrahim Khatri, Abdul Swamad, Abu Joho na nyinyi viongozi ukwaju mlioko hapo Mombasa County ambao mumewekwa chini ya kina Joho, atakaye kumtukana opposition leader yoyote, sisi nyinyi hatuwatukani. Tuna aibu zenu tumeziweka pembeni, ambazo tunazijua nje ndani, tutazimwaga nje, tutaziweka uwanjani, na nyinyi muone ule uchungu unaosikika wa kumzulia mtu maneno ya uongo. Narudia tena bwana, nyinyi mnafanya nini? Ruto amekuja hapo juzi. Nyinyi mlioko Mombasa County, viongozi ukwaju, kwa nini msimuulize Ruto pesa yetu ya stadium iko wapi? Kwa nini msimuulize Ruto? Wewe Hassan Sarai, baada ya kuzunguka na kutukana Wakikuyu na kumtukana Rigathi Gachagua na kumtukana Matiang'i na kumtukana, kwa nini wewe Hassan Omar Sarai usisimame ukamuuliza Ruto, excuse me, Parliament ilipitisha na Hassan Ali Joho akapewa pesa zetu za stadium, ziko wapi? Kwa nini msizungumze maneno kama hayo? Mnazunguka mnazungumza maneno ya kipumbavu pumbavu, mnatuletea fitna. Watu waanze kuwachukia Wakikuyu, watu waanze kuwachukia Wajaluo, watu waanze kuwachukia Wakamba, tuanze kuchukia na ndugu zetu wote wa Kibara. Mnaleta fitna wakati sisi watoto wetu ndani wa Mombasa kila siku wanateseka. We Hassan Sarai unazungumza kitu gani wewe? Sio wewe ulosimama, sio wewe Hassan Sarai uloshikamana mkono wewe na Raila Amolo Odinga ukampeleka Ruto mahakamani Hague. Was it not you? Was it not you Hassan Ali Joho ulomtukana Ruto na matusi ya nguoni ya hali ya juu, mpaka matusi ya zinaa ukamtukana Ruto? Sio wewe Hassan Ali Joho ulomwita Ruto shoga? Wewe Hassan Ali Joho. Hebu bwana, I'm not here for that bwana. Na nyinyi vipomporiro, narudia tena kwenu bwana. Watu wa Mombasa hatutaki matusi bwana. Nyinyi mlogaiwa shilingi 2,000 3,000, kuleni bwana, riski yenu bwana. Sasa ndugu zangu, wacha nirudi sasa national level. Ndugu zangu wapendwa, nasema hivi, nimeona ile mahakama juzi ilivyotoa uamuzi wake regarding Rigathi Gachagua. Let me insist this. Nyinyi mumesema ya kwamba you want to compensate Rigathi Gachagua with 50 million. Rigathi Gachagua did not go to court to seek money. Kwanza, let that be known. Rigathi Gachagua went to court to seek justice. So justice may prevail. Hata kama mtu aliibiwa shilingi moja, ataingia kwenye basi atoke Nairobi ende Mombasa mahakamani akaitisha haki yake. Sasa nyinyi court mnataka kumcompensate with 50 million for what? Hebu niulize hiyo three bench judges. For what? Na nyinyi mnasema ya kwamba wanaitwa nani hawa Senate, they were right on what they did. So why are you compensating him for 50 million? For what? Huh? For what purpose? Halafu mnazunguka mnazungumza maneno ya uongo na machafu mkisema ya kwamba Rigathi Gachagua anatukana watu, Rigathi Gachagua anasema hakuna mtu anaweza kuwa president except him. Hebu sikilizeni hii speech aliyotoa Rigathi Gachagua, halafu mniambie kitu gani alichokosea hapa Rigathi Gachagua. Kwani kama wewe una haki ya kudai kusema unataka kuwa rais, why can't Rigathi Gachagua say he want to be a president?
Isn't he a Kenyan? Isn't he a Kenyan? Why can't Jimmy Wanjigi? Huh? Why can't Kalonzo Musyoka? Why can't David Maraga? Huh? Why can't Eugene Wamalwa? These people are all Kenyans. Hebu angalia hii speech aliyozungumza Rigathi Gachagua.
Event that my colleagues and the formula we shall agree on favor me as a presidential flag bearer. Plan B.
Plan B.
In the event that the formula does not favor me as a single presidential candidate, To get mandate from my supporters, flag bearer to Vice President William Ruto.
There you are. Very good.
I want to reiterate and firmly state to the people of Kenya that I remain committed to work with my colleagues in the United Alternative Government towards the cause of a single presidential flag bearer.
There you are. There you are.
I remain hopeful that I will be that candidate for the election of the presidency. I have the capacity and the muscle, I have the infrastructure and the presidential experience, the necessary networks.
I have the capacity and muscle. Sasa nauliza, hebu ngoja. Nyinyi mnazunguka mnasema maneno haya yale. Mtu amesema he has every right to vie for presidency. Na ikiwa wenzake katika opposition league they will find him manake the right person, he is more than ready to stand. If not, he is more than ready to support whoever the united opposition will put in place. Amesema ubaya gani hapo Rigathi Gachagua? Kuna ukabila gani aliozungumza? Kuna ukabila gani aliozungumza Rigathi Gachagua? Leo mimi natukanwa, naambiwa nimenunuliwa na Wakikuyu, nimenunuliwa na Rigathi Gachagua. Why? Kwa sababu Rigathi Gachagua niko na yeye tunazungumza kwenye simu. Hata Kalonzo Musyoka tunazungumza kwenye simu. He's a very good friend of mine. Kwa hivyo nimenunuliwa na Wakamba. Hata Babu Owino we speak on the phone. Kwa hivyo nimenunuliwa na Wajaluo. Hata Eugene Wamalwa is a good friend of mine. We talk over the phone. Kwa hivyo nimenunuliwa na Waluhya. Hebu muache hizi tabia za kusema maneno ya uongo uongo. Rigathi Gachagua ameinsist na ameinsist ya kwamba he will support any flag bearer ambaye kwamba atakuwa appointed by the united opposition. Ameleta hii matter in a very democratic, confidential way. How much did you want him to say? How much clearer than that did you want him to say? Huh? My dear fellow Kenyans, mwangalieni ndugu yetu David Maraga juzi wamemfanya nini? David Maraga, a statesman, CJ, fourth in line after the president. Wamemkamata David Maraga kama mbwa, wamemtia ndani. Mnaita hii ni serikali ya haki kweli? Ha? Nyinyi mnaita hii serikali ya haki, ndugu zanguni? Maneno machafu machafu wanayazungumza kina Oscar Sudi, serikali inawaachia kwa sababu power is on their side. Mimi nimesema tena na narudia tena na narudia tena. I stand firm with united opposition. I stand firm with justice. I stand firm with Kenyans. I stand firm with Kenyans. I stand firm with united opposition. I stand firm with my fellow Kenyans. Na ninasema tena na tunarudia tena, at a National League sisi hatutaki matusi. Wewe Oscar Sudi, wewe Oscar Sudi, ngoja nikutolee video yako uliokuwa ukizungumza habari ya kina Joho, wanauza unga, wanafanya hivi, wanafanya vile, wanafanya vile, halafu the same you, the same very you uko na how so-called drug lords. What have you got to tell Kenyans? Then withdraw from the statement that you gave us from the very beginning. Oscar Sudi, nyi mnazungumza nini? You think Kenyans are stupid? You think Kenyans are crazy? You think Kenyans are fools? Nyi mnazungumza maneno gani?
My dear fellow Kenyans, tuko pamoja, tuko pamoja. Na Rigathi Gachagua, my brother, I am with you. Whatever happened, as long as justice will prevail, we are together. Kalonzo, we are with you as long as justice prevails. Matiang'i.
So that is what is happening within the political space. So this one is now becoming too personal. I don't know what is happening within the CS of mining Ali Hassan Joho. Yani, I don't know what Joho and the governor of Mombasa did to this gentleman. Because kila time, the kind of language that the gentleman is using in public, kumharibia jina, ufanya nini? I don't know how I can say it. Thank you so much, and may God bless you, ladies and gentlemen, for taking your time to listen to our update beyond the political space concerning to what the CS of mining Ali Hassan Joho and the governor of Mombasa are now facing amid the 2027 preparation, whereby nowadays those two people does not enjoy their politics. The way they are used to abuse Rigathi Gachagua imepungua. Because the gentleman knows his secret. And those are some of the things that Gachagua akisikia. And unajua Gachagua anakuanga radio. If Gachagua can be told that that kind of thing, huwezi ukamtusi, you can't abuse him. You can't. And know that right now Gachagua is the king of opposition. He's the one that is giving out orders. You even heard in some days ago saying that he's going to do some 45 days to strategize things within the united opposition on how they are going to work closer, prepare things, who is going to be the flag bearer, mara nini, to a 2027 election. Thank you so much, and may God bless you, my great viewers, for taking your time to listen to our analysis concerning to how things are now boiling nicely within the political space as we are approaching 2027 general election. The medicine of CS of Mining Ali Hassan Joho is Dr. Amkeni from Mombasa, but I don't think if this gentleman is here in Kenya, because here in Kenya you can't speak like that while in Kenya. Even Miguna Miguna normally speak the way he wants because it's not here in Kenya. He can't be arrested anytime. Kenya hapo huwezi zungumza hivyo na uachiliwe. Tukutane kwa video itakayofuata, wapenzi watazamaji wa DANYZ Media. Bye bye.